Mtazamaji wangu, katika pumzi hiyo ni kwamba wakazi wenye ghadhabu eneo la Tenges, Baringo ya Kati, wameandamana leo kufuatia hali mbovu ya barabara wanaodai imetelekezwa kutokana na mkandarasi anayedaiwa anafanya kazi duni. Na kwa siku ya pili sasa, wakazi hao wamefunga barabara ya zaidi ya kilomita 10 kwa kuegesha magari njiani na kuangusha miti, mbali na kuweka marundo ya mawe kuzuia usafiri. Wanalalamika kuwa barabara hiyo mbovu imesababisha ajali nyingi zinazouzwa au kuwaacha wengi vilema. Na kufuatia maandamano hayo, barabara kutoka South Tenges hadi Kasoio haipitiki, huku wakiapa kutoifungua hadi mwanakandarasi huyo aondolewe au kuadhibiwa. Wameapa kuendelea na maandamano hadi malalamishi yao yasikizwe na wakuu wa serikali.
Yenye nakufa hapa sio watoto ya watu, si ni binadamu kama wewe.
Mtu akiwa mgonjwa, wengine wanakufia kwa barabara kabla hawajafikishwa hospitali kwa sababu ya barabara vile ilivyo mbovu. Alafu ile kitu wameharibu zaidi ni kutuwekea matope kwa barabara. Wametuwekea matope pale chini, unastukia munaendesha gari, driver akijaribu kukanyanga brake inakataa, mpaka gari ina slide, ina roll.
Kama anashindwa na kazi atoke. Hatuwezi kubali aweke mchanga barabara na ni barabara ya lami, mchanga yenye inateleza, hiyo haikubaliki.